Kwa majina ni Mheshimiwa Peter Oscar Nabulindo, mbunge wa Matungu constituency, Kakamega County. Nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wa Matungu kupiga pole sana kwa familia ya marehemu aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Bwana Wafula Chebukati. Nachukua nafasi hii kutuma rambirambi zangu kwa familia ya Bwana Chebukati, jamii yake, ukoo yake, jamii ya Wabukusu, jamii ya Waluhya na Wakenya kwa ujumla. Poleni sana kumpoteza kiongozi, kumpoteza baba, kumpoteza kiongozi wa boma, kumpoteza kiongozi wa kijamii na kumpoteza kwa wengi ambaye alikuwa kama role model. Na nachukua nafasi hii pia kusema kwamba ni tukio la ambalo lilishtua Wakenya wengi, lakini tunarudisha rambirambi zetu kwa familia. Naomba Mungu awapatie afueni wakati huu ambapo wanapitia hii hali ngumu ya kumpoteza mpenzi wao kifamilia. Na licha ya hayo, ningependa pia kuchukua nafasi hii kusema jambo ambalo limefanyika tangu familia ya Bwana Chebukati kutangaza kwamba ameaga dunia. Katika sehemu nyingi Kenya yote, sehemu za Nyanza, Nairobi, Mombasa, Magharibi, Eastern, sehemu nyingi Kenya, nimeona watu wengi kwa mitandao wakisherehekea kufa kwake Wafula Chebukati. Jambo hilo kusema kweli, mimi nimeshtuka sana. Nimeshtuka sana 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 kuona Wakenya wakisherehekea kifo cha mtu. Hili ni jambo ambalo si jambo nzuri. Ni jambo ambalo sisi kama jamii Kenya, kama jamii ya Kenya, tunatakana tujiulize maswali, kwa nini imefika mahali mpaka watu hawana utu katika mambo ya masuala mazito kama masuala ya kifo. Kawaida tumeona katika mitandao watu wanaongea maneno ambayo ni ya kuhuzunisha sana. Watu wanasherehekea kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Bwana Wafula Chebukati. Watu wanasema hawawezi wakaomboleza, hawawezi, lakini hiyo ni kukuwa insensitive kwa familia. Kumbuka kwamba yeye pia alikuwa ni mzazi, alikuwa ni mtu ambaye anaenziwa katika jamii yake, na ni mtu ambaye alikuwa na marafiki na watu wengi ambao wanamjua, ambao walikuwa wanamwenzi. Kwa hivyo mimi naona katika hilo jambo la Wakenya kusherehekea kifo chake Chebukati ni jambo ambalo si jambo nzuri kama jamii ya Wakenya kuwa tunafanya mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi ninashutumu jambo hilo na naambia Wakenya, tafadhali tuwape familia ya Bwana Chebukati nafasi ya kuomboleza baba yao ama msimamizi wao katika jamii. Honorable Oscar Nabulindo, MP for Matungu constituency, and on behalf of myself, on behalf of my family, on behalf of the people of Matungu, and on behalf of the people of Wanga generally, I take this opportunity to pass my sincere condolences to the family of the late Wafula Chebukati. Wafula Chebukati is a former chairman of IEBC in Kenya and he has presided over several elections. Yesterday, the family actually announced the passing on of Wafula Chebukati. But what followed in the country is something that is horrifying, is something that is bordering on absurdity. On people from all walks of life in social media and everywhere, even in the streets. We had people celebrating the death of Chebukati. And actually, to me, I think this is the saddest moment for Kenya, that Kenyans, we can be so insensitive to a situation whereby we don't feel anything for the family. We are insensitive to the family to an extent that people are openly and publicly celebrating the death of a person. My question is, what happened to the social fabrics, to the values of our society? This is the African society whereby death is revered, and when someone dies, we don't speak ill of that person. We are experiencing a situation, a unique and peculiar situation in this country where people are insensitive to an extent that they can actually celebrate the death of a person. It does not matter how that person died. It is a very bad thing for Kenyans to celebrate the death of a person. And as my opinion is, Kenyans should stop that kind of behavior, and let's give the family time to mourn their loved one and bury their loved one in peace.